Kwa niaba ya mashehe nyote mliohudhuria hapa, nawaambieni karibuni sana, na Mwenyezi Mungu inshallah taala aifanikishe shughuli yetu hii mwaka baada ya mwaka. Sasa bila kupoteza wakati, nichukue nafasi hii kumkaribisha msemaji wetu, mufti wetu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ili yeye atupe nasaha zake inshallah kwa kiasi atakachojaliwa.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tanga na mjumbe wa kamati kuu Sheikh Rajab Abdurrahman, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh wetu mudir Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, Naibul Mudir Sheikh Ramadhani Mabruki, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa TAMTA Sheikh Mudhhir, Mheshimiwa katibu wetu Muhammad Abdo, isimsahau ndugu yangu Mheshimiwa Sheikh Yusuf Hussein Subki, mudiri wa Maahadi Nuri Sunna Dar es Salaam, Sheikh wetu wa mkoa wa Tanga Sheikh Luuchu, mashekhe wote wa mikoa na mashekhe wote wa taasisi na viongozi wote wa serikali na viongozi wa vyama na Waislamu wote waliohudhuria, waalimu, wanafunzi, kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza hatuna budi sote kwa ujumla kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuhimidi kwa wingi kwa kutupa fursa na nafasi ya kufika katika mawanja haya yaliyokuwa yanazungumza na kufafanuliwa masala ya kiilmu. Ikawa siku ya leo na siku zilizopita nyuma tuko katika maadhimisho ya elimu. Mwenyezi Mungu atughufirie madhambi yetu, atustiri aibu zetu, na atufanye na sisi katika watu wa ilmu, na tupate baraka ya wenyewe walioasisi jambo hili, na hasa Al-Allamatu Nihrir Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub rahmatullahi alayhi. Na nimshukuru Mheshimiwa mwenyekiti, amemaliza mawaidha yeye, ili iwe wepesi wa ili jambo liende haraka haraka, tumalize katika wakati. Kazungumza maneno mengi sana ambayo ndiyo yaliyokuwa yanafaa kutupwa katika kipindi hiki kwa sisi ambao tumehudhuria. Mimi namuunga mkono na sitaki tena kurudia, ingawa niliweka nukta hiyo kwa ile fasaha aliyoitumia katika kueleza masala mbalimbali yakiwemo masala ya amani na utulivu katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, ulama na wanazuoni mbalimbali tuliopo hapa, hakuna jambo kubwa ambalo tunatakiwa sisi kulishukuru kama hawa wazee kutuwekea vituo kama hivi ambavyo hapana shaka kila mmoja katika sisi atakuwa anajua kwamba watu wamestaarabika kiasi gani kupitia wazee hawa, na kwa hapa kupitia Shihabuddin Sheikh Muhammad Ayub, kazi walioifanya leo mwaka wa 69, yani madrasa imezeeka, maana kama ni mfanyakazi amekwisha staafu, yuko nyumbani tu anakula pension. Miaka 69 ya kufanya kazi ya dini, ili jambo kubwa sana. Lakini mshukuru Sheikh Muhammad Khatib Kigoda pamoja na naibu wake Sheikh Ramadhani Mabruk pamoja na walimu wote wanaoshirikiana nao juu ya kuisimamia kazi ya Sheikh, kwa sababu wajibu wa wanafunzi ni kusimamia kazi ya shekhe wao. Wajibu wa wapenzi ni kumshangilia mpenzi wao. Kazi inafanywa na waalimu mbalimbali walioko hapa na walioko nje ya hapa kwa ajili ya kuenzi kazi ya Sheikh Muhammad Ayub. Na haya ndio yalikuwa maneno yake ya madkhal mwenyekiti wakati aliposimama. Baadhi ulama wanasema man aana ala nashri alilmi faqad sharaka fi ajrihi. Hakuna kazi kubwa kama wewe kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kuisambaza ilmu. Wasia wangu kwa wote wanaompenda Sheikh Muhammad Ayub, katika wanafunzi wake, katika wapenzi wake, tuendelee kuienzi kazi ya Shekhe kwa kusomesha zaidi, kwa kusomesha zaidi. Wanawazuoni wote tunaowasikia, ina Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, wote wakina Imamu al-Bukhari, wakina Ibn Hajar al-Asqalani, wakina Ibn Hajar al-Haytami, ulama kibaru ulama mnaowasikia kule kuwa wanasikika mpaka leo ni kwa sababu kazi yao baada ya kufa kwao ilifanywa na wanafunzi wao. Lao ilikuwa wanafunzi wao ilikuwa wamekaa tu, hawakuweza kufanya kazi yao, hata majina yao yawezekana ingekuwa hatuwezi kuyajua. Lakini leo tunawajua kina al-Imamu Suyuti, kina Imamu al-Mahalli, Jalaluddin al-Mahalli, Jalaluddin Suyuti, wakina Adh-Dhahabi. Ukisoma tarikh na hasa ukipitia vitabu vya tarikh kama Siyaru A'lami Nubala, ukapitia vitabu mbalimbali, Albidaya wa Nihaya, Shadharatu Dhahabi fi akhbari man dhahab, ukipitia vitabu vya namna hiyo utakuta tarikh ya wanazuoni na kazi zao, lakini kazi zao zimeendelea kutajwa na zitaendelea kutajwa ila qiyami saa, kwa sababu ya kazi ambayo inafanywa na wanafunzi wao waliowabakisha. Tuchukue mfano mdogo tu wa mwanafunzi wa Imam Bukhari, Muhammad Yusuf Al-Firabri. Muhammad Yusuf alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Bukhari rahmatullah alayh. Imam Bukhari alipata misukosuko kule kwao, lakini mwanafunzi aliyemganda alikuwa ni huyo, na kwa muda mrefu ameishi naye. Alipokufa Imam Bukhari, kazi yake Imam Bukhari ilisimamiwa na huyo mwanafunzi wake kwa kusomesha sana, kwa kuandika sana ile Sahihi al-Bukhari, kwa kuisambaza sehemu mbalimbali, na wanafunzi wake yeye huyo mwanafunzi wakafanya kazi hiyo ikaenea dunia nzima. Mpaka leo tuna kitabu ambacho Asahul Kutub katika vitabu vya hadithi. Kitabu cha kwanza kinachotangulizwa ni Sahihu al-Bukhari, kisha ndio inakuja Sahihu Muslim katika ummahatu kutubi sita vya hadithi. Huyu kazi yake imejulikana na leo hakuna anayeweza kuzungumza juu ya Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, lakini kazi ilisimamiwa na wanafunzi. Sasa wanafunzi wa Shamsia ni wengi.
Walioko hapa makao makuu mbali, lakini kuna wanafunzi wanaosomesha na wanafunzi. Yaani Sheikh Muhammad Ayubu ana wanafunzi, alafu ana wajukuu, ana vilembwe, ana vitukuu, ana vinyinyinya, ana vichana ndevu. Kazi ya Sheikh Muhammad Ayub Al-Ayubi Al-Kamadhi, kazi aliyoifanya si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Itaendelea kutajwa kazi hii ila qiyami saa insha Allah taala. Kwa hiyo wanafunzi, nataka kumshajiisha na wapenzi wote, kwa sababu Sheikh amefundisha katika namna nyingi. Amewafundisha watu wengine wamekaa majumbani tu hawana neno, akamwambia mimi nitakufundisheni huko huko mliko, nyinyi hamtaki kuja, mimi nitakufundisheni huko huko mliko, wala hamtaki kwenda kwa watu ambao mimi nimewafundisha. Kuna msemo wake aliusema siku moja, mimi niko hapa kwenye TAMTA Day moja huko nyuma, akasema akataka kumjua Sheikh Muhammad Ayubu, tizama aliwatengeneza. Akasema alba'ra tadullu ala alba'ir. Huu ni msemo mimi nimeupata kwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu, na kusoma vitabu vya Faraid al-Adab kaja nikakuta kitu hicho baadaye sana, wanazuoni wakubwa. Kwa hiyo nawashajiisha kwamba kazi ya shekhe sio kazi ya kuiacha, na naamini anayeiacha kazi ya shekhe hali ya kuwa ana damu ya shekhe atafilisika mawazo, atafilisika kiuchumi, atafilisika mawazo na atafilisika kiuchumi, na hawezi kunyanyuka tena mtu huyo. Kwa hiyo hiyo ndio turath ya shekhe, tuifanyie kazi. Nirudi kwa wapenzi wa shekhe, matajiri, watu wenye nguvu ambao likitaja jambo anaweza akasimama akasema mimi nitafanya, kama alivyosema hapa mwenyekiti wetu Sheikh Rajab Abdurrahman. Uislamu na ilmu haikuweza kutangaa ila kwa nguvu za matajiri, kwa nguvu za matajiri. Hiyo ni Nidhamul Mulki. Kuna mtu mmoja aliitwa Nidhamul Mulki, alitoa mali zake nyingi katika kujenga madaris, katika kuwapa mishahara walimu, katika kutoa vyakula kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya kununua nyino, kununua wino manake, pamoja na makaratasi ili kuandikwa ilmu. Nidhamul Mulki. Zikapatikana madrasa, kama mtasoma katika tarehe mtaikuta. Angalia kitabu Tarikhu Dimashq utapata ile Almadrasatu Nidhamiyya pale Dimashq. Akawachukua wanawazuoni wakubwa akiwemo Yahya bin Sharaf an-Nawawi, akampa mshahara, akampa kila kitu, akamtengenezea maisha, akamfanyia hivi, somesha hapa. Zikamwagwa ilmu na nafasi ya kutunga vitabu ikapatikana. Akatunga vitabu Riyadhu Salihin, Minhaju Talibin, Rawdatu Talibin. Ametunga vitabu vingi akiwa katika malezi ya huyu. Huyu alikuwa si mwanachuoni, alikuwa ni mtu tu tajiri, mwenye nguvu, mwenye satwa kubwa, mwenye ufalme, katoa kila kitu kwa ajili ya kusimamia dini iende. Sasa matajiri wa wapi? Mbona wasimami wakasimamia wakawacha mashehe? Ni kuwabeza mashehe tu. Shekhe gani bwana yule? Kanzu yake imepasuka, hana kazi maskini. Yaani hii haioni kwa ni kazi. Anasimama barabarani au kwa aliko anasema hana kazi, yule mwalimu hana kazi. Ala, kuna kazi ngumu kama kazi ya kufundisha, kazi inayohitaji utwalii kwanza, afu utengeneze maswali kwamba naweza nikaulizwa hivi nitajibu hivi, naweza nikaulizwa hivi nitajibu. Ndio taratibu za kufundisha. Wanafanya kazi hiyo walimu, afu ndio wanaingia darasani, na likizuka swali ambalo analiona halikukaa vizuri, basi namkumbuka Sheikh Mohamed Bakari, siku moja nilikuwa naye, pakaulizwa swali na mimi nipo, akamwambia mwalimu, swali lako zuri linajibika, lakini sio leo.
Sasa kazi ngumu kama hiyo, wewe unasema hawana kazi wale. Kwani wewe kazi uitakayo ni ipi? Jalla jalalu, hatari sana. Kwa hiyo waelewe matajiri kwamba na wao kama walivyofanya wenzao huko nyuma, wakawasimamia wakina Imam Bukhari, wakawasimamia wanazuoni mbalimbali. Tukitaja hapa ni udororo mrefu, tutapoteza wakati bure. Maksudio ni kwamba watu wenye nguvu za kiuchumi, wenye nguvu za mali, wenye nguvu hata za mawazo, za fikra, walete katika madarasa zetu hapa. Njoni hapa madarasa Shamsia, nendeni Shamsul Maarifi, nendeni Mawa, nendeni Shamsuddin Zahrau pale. Sheikh yupo hapa amekuja, nasikia sana. Nendeni mkatoe mawazo, twende mbele, tuondoke hapa tulipo. Angalia ulimwengu ulivyoharibika. Watu waliosalia katika kuutengeneza ulimwengu ni mashehe peke yake ndio waliobakia katika huu ulimwengu. Mambo yote yameharibika, watu wote wameharibika. Kuna kitu kinaitwa adhakaul istinai, akili mnemba, haya ni akili bandia, Artificial intelligence imeenea ndani ya ulimwengu. Unaweza ukatengenezwa ukatoka kiwiliwili, lakini uso juso lako kama paka. Watu wakashangaa, huyu si fulani huyu, mbona mko namna hii, anaumwa nini? Sio anaumwa, ni adhakaul istinai hiyo, akili mnemba hiyo. Yuko shemeji yangu mmoja hodari sana wa masuala hayo, kasomea ana masters, nilimpeleka kusoma kule Algeria, karudi. Sasa siku moja akatengeneza kama kuna farasi wengi hivi na ngamia na nini na nini, afu akaweka picha yangu, nimevaa juba zuri la mwaruma, alafu kuna Waarabu wengi wanashangilia hivi, Waarabu watupu, hakuna Mdigo, hakuna Msambaa, hakuna watu wote wapiga makofi. Akasema mpata wapi? Nimetengeneza tu kupitia akili mnemba. Mbaondoa bwana, ikiwa maneno ya uongo bwana. Sasa ndio mambo yalivyo leo. Vitabu vimetiwa mkono vyote. Fathul Bari imetiwa mkono, Riyadhu Salihin imetiwa mkono, na watu wako kazini wanaendelea kutia mikono vitabu hivi vyetu sisi vya Ahli Sunna wal Jamaa. Juzi yuko mwalimu wangu anasomesha Safina katika madrasa yetu. Sasa afika pale inazungumzwa nia, kisha kuna kile kipande katika ile watalaffudhu biha sunna, kile kipande kimeondoshwa chote, kile kimeondoshwa chote kile. Sasa akamwambia Sheikh, vipi mbona mimi sielewi kitabu hiki ambacho hebu kilete. Akatazama akamwambia, akili mnemba. Sallu ala Taha. Imeshaharibiwa kile kitabu. Akamwambia ngoja tutengeneze kwa mkono. Tukatengeneza kwa mkono na nini, tukafunga kipitia chote. Sasa vitabu vyote msio mnajisomea somea ovyo. Kitu cha kwanza cha kusoma katika kitabu kwa sasa, angalia kimechapishwa wapi, mahali gani pako sahihi, mahali gani, na ikiwa inakuwa ni vigumu, angalia vitabu vya asli vya zamani, uangalie kumeandikwa nini, afu angalie na huku, usije ukawafundisha watu, maana huku kugombana watu wameingia kazini wanajibishana, mashekhe wamesimama wanajibu, wameamua kuingia katika vitabu. Hawamekusudii nyinyi, nyinyi si mtaondoka. Mkiondoka watakuja watu hawajui kama vitabu vile vilikuwa katika hali nyingine. Hayo ni mambo ambayo yamekuja katika kipindi tulichokuwa nacho, lakini ilmu sahihi kama ilmu iliyotolewa na mashekhe zetu hawa, wa ala muqaddimatihim Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, inatutengenezea utaratibu wa kujua zuri na baya. Jamani, kama alivyosema mwenyekiti, namnukuu nukuu, huwezi kujua utukufu wa kitu mpaka ukikose. Kwa mfano sisi tulikuwa hatujui utukufu wa shekhe mpaka ilipokuwa hayupo. Mimi niliwahi kwenda chuo kikuu cha Madina. Nilipofika nilikuwa na mambo fulani, nikakutana na yule mkuu wa chuo. Katika kuzungumza sema, bwana, kuna shekhe kule kwenu nani Tanzania anaitwa Sheikh Muhammad Ayubu, tumeona leo habari zake, lakini la ajabu hajulikani kasoma wapi. Amba kasoma huko huko ambako hukujui wewe.
Mashekhe hao. Sisi katika vikao vyetu kule Morocco, katika muasasa Muhammad Sadis lil ulama al Afariqa, kuna kitengo cha aturathul islami al-Ifriqi. Sasa tulikusanya kusanya vitabu vingi kuvipeleka kuonesha mashekhe wamefanya kazi. Vitabu vingi nilivichukua vya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub alivyotunga, kaambia hivi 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 hivi, sababu kazi hiyo Sheikh amefanya, na ni mtu wa kubuni na kufikiri na kutokulala na kuangalia jambo gani la kufanya. Na ndio maana nilisema maneno ya mwanzo kwamba hakuwafundisha watu waliokuwa hapa peke yake, amewafundisha hata wale wavivu ambao wako kule nyumbani. Lakini amintadhakuri jirani bidhi salam mazatta dam'an jara min muqlatin bidam am habati, vitu kama hivi ilikuwa wanaona watu kuja kuvichukua ni ngumu, akatengeneza tafsiri akamwambia ajisomeni, wakahifadhi nao wakawa ni mashekhe huko makwao. Vitabu vyote vigumu, Banat Suad ambayo ndio burda yenyewe hii ya mitadhakuri ni bur'a. Hivi vitu vyote hivi amevitengeneza Sheikh Table Asmai. Watu wanapenda kusoma Table Asmai, aladhu kalam albari fi tuli maya, akaona wasije akatuharibia, akatengeneza tafsiri akasahisha makosa na nini. Akaona watu wengi wanapenda kusoma Al-Badiri. Sheikh akatengeneza Ahlul Badri, Asma'u Ahlul Badri almusahhaha. Sije mkasoma bure unamtaja sahaba kumbe sie. Al-Badri tajibu sasa hivi unamsoma sahaba lakini sie yule. Shekhe ametengeneza vitu vyote. Wewe uchu wa namna gani, ari ya namna gani ya shekhe katika kusimamia ilmu? Tumuungeni mkono kwa kusomesha sana, kwa kuwashawishi watu wenye uwezo kuja kusaidia hapa, na sisi wenyewe kusimama kwa ajili ya kuisaidia Shamsia. Mwisho maneno yangu niseme kwamba sisi Shamsiyun ni wengi wengi sana, wengi wanafunzi kama alivyoeleza ule mtiririko mpaka vichana ndevu na washabiki na nani wapenzi. Tukifanya mchango wa shilingi 1000 moja tu kila mwisho wa mwezi, shilingi 1000 moja, Shamsia hii ni mfuko mfuko wa maendeleo kwa mfano, au jina lolote tutakaloliona kwa ajili ya maendeleo ya Shamsia, iwasaidie walimu walipo. Maana ni ngumu sana kwa walimu wanasomesha alafu hawalipi. Afu akifuata mtu, unataka pesa bwana, Qur'ani hailipi shekhe. Qur'ani hailipi, anatoa na aya na kila kitu. Wala tashtaru bi ayati la nini thamani qalila. Ile ambapo mbona ifasiri vibaya, inazungumza jambo jingine, wanakuja kutoa ushahidi kwenye jambo jingine, ili mradi anataka kukwepa kutoa pesa. Sasa sisi tutengenezeni mfuko maalum na tutengeneze mfuko ule, hata ikiwezekana leo tuuzindue hapa, tunaye mwenyekiti hapa, tuuzindue mfuko wa maendeleo wa Shamsia, alafu iwe kila mwana Shamsia, katibu yupo hapa Muhammad Abdu pamoja na wenzake, wakae watengeneze utaratibu wa namna ya pesa kuingia katika labda Voda, mtandao wa Voda au Tigo au nini. Nadhani kule barazani, baraza BAKWATA tumefanya sisi. Tumefanya majaribio na inakwenda vizuri. Pesa zitakuwa nyingi sana. Yuko mtoto mmoja alikuwa muhuni kule Dar es Salaam, kaza kukabakaba watu, kufanyaje. Ukisikia mtu amelia itakuwa ni kabali yake. Lakini baadaye amekuwa mtu mwema, nilimpa kazi ya msikitini pale, fanya kazi nzuri, amekuwa mcha Mungu, amekuwa amebadilika. Tunamuita Ibrahim ibn Adham. Ametumia njia hii baada ya kumwambia ameweza kujenga madrasa. Yeye hasomi, hajui hata alifu, hajui hata nini hajui. Lakini amejenga madrasa, amejenga msikiti, amejenga madrasa, amejenga nyumba ya mwalimu kwa michango ya sampuli kama hiyo. Sikwambii sasa ikiwa ni TAMTA, ni hapa Shamsia tukafuzindua mfuko wa maendeleo na kila madrasa ikafanya hivyo. Kisha ikawa watu wanachangia, sio wanafunzi tu, mpaka watu bali wako watu wanapenda tu Shamsia. Kitaji Shamsia mtu anaona raha. Kumwambia mtu Shamsia anaona raha, kumwambia mtu toa anatoa. Na watu wa kutusemea wapo hapa kina Sheikh Rajab Abdurrahman na mimi mwenyewe.
Tutapata pesa nyingi zitasaidia walimu hapa ili waache mambo mengine, waendelee wakae tu kwa ajili ya kusoma. Jamani, tunawafiki jambo hili? Tunaliwafiki jambo hili? Halitakuletea tabu. Wewe piga 1000 kwa mwezi, afu ipige kwa kila siku, utakuwa unatoa shilingi ngapi? Hiyo 1000 igawe gawe, kwamba ingekuwa katika 1000 kwa siku unatoa kiasi kadhaa mpaka ifike mwisho wa mwezi siku 30. Ni senti tatu tu, senti ngapi itakuwa kama unatoa namna hii? Kama senti 3 tu hivi. Yaani wala haiumizi kichwa wala haiumizi chochote. Lakini inakuwa ni kitu kipo. Kina mzee Twaha Tawakal wako hapa, mwenye kuweza kutoa milioni 100 atoe, mwenye kutoa milioni 50 atoe, mwenye kutoa milioni 20 atoe, mwenye shilingi yake 100 anaweka namna hiyo. Lakini kila mwisho wa mwezi wote iwe kila mmoja akatimiza 1000 au 2000. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nimezunguka kote, lakini hasa target yangu ni neno hili. Hii ndio target, hii ndio mambo ya maendeleo, ndio mambo. Hauwezi kusomesha hivi hivi. Walimu wanapata njaa, wanafanya hivi. Tata kusomesha ndio hivyo hivyo, umeelewa, umeelewa, basi umeelewa. Kwa sababu mtu ana njaa bwana, wataka kumuuliza uliza sana. Umeeleweka? Kuna kazi kubwa itakayokufanya kufanya hiyo, na kazi ya wazazi ambao wanawadampu watu wanafunzi katika madaris. Shamtupa katika madrasa, anakwenda kumuuliza mtoto wangu yuko Shamsia, anasoma mtoto, mtamuona akirudi, anamsifia, lakini yeye mwenyewe hana chochote anachokiongeza katika madrasa. Kwa tufungueni leo mfuko wa maendeleo, tuiteje? Sheikh Walid Yusuf Kidago, tuiteje bwana, tuite Abubakar Muhammad Walushoto, tuite Sheikh Samir, tuite mfuko gani? Mfuko wa maendeleo au mfuko wa elimu? Au mfuko wa elimu au mfuko wa nini? Kuna mifuko hapa mingine kwani? Ndio huo. Wewe mwenyekiti anakuja. Mzee Pera. Uitwe mfuko wa maendeleo. Mfuko wa maendeleo. Utaje ile anwani yake, title. Ile anwani yake iko. Tanzania Muslim Teachers Association TAMTA. Saidia maendeleo ya chuo chako kupitia akaunti hiyo. Ni mfuko wa maendeleo kwa hiyo.
Mufti uliuzindua pale kaburini.
Uliuzindua?
Na ukauchangia.
Nikauchangia na.
Huu upo, watu hawachangi tu.
Basi mimi naanza milioni 1 hapa.
Takbir.
Naanza milioni 1 bwana.
Asema huu anauzindua tena. Mheshimiwa Mufti anauzindua tena kwa mara ya pili.
Jamani, mimi naanza milioni 1.
Haya, milioni
katika mzee Pera mna. Tunaanza. Haya.
Kalete mfuko wa kuwekea hii. Maana watu wengi Mufti ameanza. Kalete mfuko utaikuta hii milioni yako. Kalete mfuko wa kuweka. Mufti amezindua milioni 1 hii. Lete chombo box au nini ya kuwekea.
Walidi toa.
Walidi lete milioni.
Konseli toa. Kazi mzima bwana tunataka kuchezea.
Mzee Yakubu kalete hiyo box.
Sheikh Yusuf.
Watu watoe, mzee asema watu watoe.
Toeni jamani. Tunauzindua tena leo. Toeni. Wazee kutoka Lushoto, kutoka Zigua. Toeni.
Lete hapa mfuko tuweke.
Sheikh wa mkoa wa Dodoma.
Dr. Mustafa Rajab Shaban, njoo.
Tumekuweka katikati ya mji bwana, Capital City. Toa. Toeni.
Sana.
Toeni.
Unaletwa sema kabla ya kwenda. Ndio.
Allah.
Ewa.
Sheikh Muhammad Konsel. Ushatoa? Ushatoa? Ndio.
Mzee Twaha Tawakali unaitwa na Mheshimiwa Mufti uchangie. Unaitwa?
Mzee Twaha.
Unaitwa. Amri ya Mufti, njoo useme unaweka bei gani?
Naam Sheikh.
Asema mtajie wewe atoe shilingi ngapi? Mtaja. Milioni 2, 5.
Tuanzie na milioni tu.
Anza milioni 1. Haya, asante.
Ndio sasa
Takbir. Allah. Milioni utapewa milioni na shetani. Utapewa, usio na wasiwasi.
jamani. Katibu wa Lushoto. Toa bwana. Nasoma al-asri sikuone bwana.
Mzee Omar Mwasingo njoo. Njoo useme unatoa shilingi ngapi? Njoo au utoe hapa tuone. Unaitwa.
Chochote weka bwana tu. Mheshimiwa toa bwana wewe. Muhammad al-Lushoto toa mwalimu.
Ustadh Muhammad Khamis unaitwa na Mufti. Toa.
Shabani Juma
500,000 Ustadh Miraji njoo lete.
toa.
Utaitoa? Haya.
Hata kaula pia natoa.
500,000 Ustadh Miraji Juma.
Oh.
500,000 lete hapa.
Barakallahu fi. Barakallahu fi.
Watu wengine wamejificha.
Chochote hata 1500 nasikia sana ndururu.
Haya sasa Mufti anasema sasa kwa 10,000, 5,000, 1,000 mfuko umezinduliwa, tuendeleze.
Wewe toa tu. Wazee kule mwenye jambo lake. Sasa hii kapu yenyewe ni kapu moja mwalimu. Ingekuwa kuna nyingi za
Sasa wapangwe vijana, wapite vijana maalum, wapangwe walimu, mpange vijana, angalia sije watu wakawahi kule.
vijana maalum. Sheikh mkoa. Tayari. Ya Muhammad Jaidi. Bismillah. Wa ala barakatillah. Madufu hapo bwana afa mtoi bwana. Wallahi ukizindua utastaka. Lakini utengenezee taratibu. Ya Muhammad Zubair, nakusubiri bwana. Katibu wa mufti wa mwanzo bwana. Nakusubiri. Jamani kwenye
Jamani, msiondoke kwa ajili ya dua, msiondoke, kuna dua maalum kwa ajili ya haja mbalimbali, kwa ajili yenu, dua ya mudiri, dua ya kufunga hadhara. Tusiondoke mpaka tumalize kwa dua, dua kwa ajili ya wakarimu wetu.
Subki.
Kuna wakarimu wetu waliotukirimu katika sherehe hizi, lakini waliotukirimu katika madrasa. Naam, Sheikh Yusuf Suki hii hapa.
Sheikh Yusuf Subki toa bwana.
Utabaruku kidogo inshallah. Sawa sawa, hizi zinatosha. Hizi za Sheikh Yusuf Suki. Shika mzee Pera, wangempa kijana alokuwa shapshapu kidogo basi, ili we mzito mzito, au mpe kijana anaweza kurukaruka.
Basi tunaendelea. Sheikh Athman Zuberi ataendelea na mambo haya mpaka atakapofika mwisho.
Inshallah Mufti ametoa dakiango ili tuweze kuingia katika ratiba ya ufungaji wa hadhara hii.